Taarifa hiyo ni kuhusiana na Ikulu ya rais ambayo imejitenga na madai kuwa Rais William Ruto alikataa kushiriki mazungumzo ya kuafikia maridhiano ya kisiasa chini ya upatanishi wa Rais wa Tanzania Samia Suluhu, jinsi alivyodai kinara wa mrengo wa Azimio Raila Odinga. Hatibu wa Ikulu Hussein Mohammed amesema kanuni za itifaki hazikuzingatiwa kwani hakukuwa na mawasiliano rasmi kuhusu ziara hiyo. Hata hivyo, Hussein Mohammed amesema kiongozi wa nchi amejitolea kutafuta ama kutatua mtafaruku wa kisiasa humu nchini. Alisema hayo mjini Mombasa kabla ya ziara ya siku 5 ya Rais Ruto katika eneo la Pwani ambayo itaanza hapo kesho.
Ni Jumatano asubuhi mjini Mombasa na Ikulu ya Rais yaonekana kujitenga na madai ya kuvurujika kwa mazungumzo baina ya Rais William Ruto, mwenzake wa Tanzania Samia Suluhu na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuhusu hali ya kisasa humu nchini. Kwa mujibu wa Raila, mazungumzo hayo yaliyonuiwa kuangazia suala la gharama ya juu ya maisha na uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 yalikosa kufanyika kwani rais hakujitokeza. Hata hivyo, msemaji wa Ikulu Hussein Mohammed alidai kuwa kanuni za itifaki hazikufuatwa wala hakukuwa na mawasiliano rasmi kuhusu ziara hiyo.
Kila rais ambaye anakuja Kenya, or any president who comes to meet the president of Kenya, there are established protocols na Ministry of Foreign Affairs. Okay? So they will communicate and they will handle all the protocol, and of course we will know that a president or a visiting head of state or president has come to meet the president of the republic. Of course, that is not to say a president can come to a country or cannot come to a country for holiday or whatever. But for all the presidents that have come to meet the president of the Republic of Kenya, it has been documented. Aliyesema alikuwa hapa, I think that that is the best person to address that question to.
Mohammed hata hivyo anasisitiza kuwa rais yuko tayari kufanya mazungumzo na kinara wa upinzani kwa mujibu wa ujumbe kwenye ukurasa wa Twitter mnamo Jumanne usiku.
He said he's off to Tanzania, and as always, he has before been ready and is always ready to have a discussion with him and of course anyone else. That he has said several times.
Aidha, Mohammed aliitetea serikali dhidi ya madai ya kuwa polisi walitumia nguvu kupitia kiasi wakati wa maandamano, akisema idara ya polisi ni taasisi huru inayotekeleza jukumu lake kwa mujibu wa sheria.
We respect the independence of the police and all the other institutions.
Wakati huo huo, Rais William Ruto anatarajiwa kuanza ziara rasmi ya siku 5 eneo la Pwani kuanzia kesho Alhamisi. Rais ataanza ziara hiyo katika kaunti ya Lamu na kuelekea kaunti ya Mombasa siku ya Jumamosi, ambapo atagusia masuala ya akiba ya chakula, shughuli za baharini, uchumi wa baharini pamoja na maslahi ya Wakenya kwa umma.
During the tour, he will inaugurate, commission and inspect different and several government projects that directly impact the ordinary Kenyan, aligning with the government's bottom-up economic transformation agenda, which of course prioritizes economic transformation from the bottom up.
Juni Karisa Mbele nikiripoti kutoka kaunti ya Mombasa.